Karibu tena, asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Viongozi wanaoegemea upande wa serikali wameendelea kumpigia debe Rais William Ruto huku wakitoa hakikisho kuwa serikali itatekeleza miradi ya maendeleo iliyoahidiwa. Wakiongozwa na naibu Rais Kithure Kindiki, viongozi hao walitaja marekebisho yaliyofanywa katika sekta ya elimu ikiwemo nyongeza ya mishahara kwa walimu. Laura Otieno na taarifa hiyo.
Huku mihemko kuhusu kimbunga kilichogubika sekta ya elimu ikizidi kuongezeka, viongozi wanaoegemea serikali sasa wamewataka wananchi kuwa na subra, wakisema kuwa serikali iko mbioni kulainisha sekta hiyo. Naibu Rais Kithure Kindiki akiongoza viongozi wanaounga mkono serikali kuratibu masuala ambayo yamefanikishwa ili kuimarisha sekta ya elimu.
In our manifesto we had said we will increase the number of teachers by 116,000. Already we are 76,000. By December we are at 100,000. Kwa zile shule ambazo hazina laboratory, 1,600 secondary schools, senior schools, ili watoto wetu wapate equipment mzuri.
Under the previous administration, our teachers never received even an extra 1 shilling in their salary. We must put it on record so that those that are criticizing us can come up with a better plan.
Aidha, viongozi hao walisema kuwa serikali itaendelea na miradi ya maendeleo na kuisuta upinzani kwa kuendeleza kile walichosema ni siasa za uchochezi.
Hapa Kisii tunasema hatutaki siasa ya kutenganishwa. Tunataka siasa kwanza ya maendeleo. Tunajua kwamba kura ni 2027. Saa hii tunatambua kiongozi mmoja anaitwa William Samoei Ruto.
Sasa hivi kitu tunaomba kwanza ni maendeleo. Maneno ya siasa ni baadaye. Siasa itakuja na siasa itaisha.
Hapa Nakuru tusiletewe siasa za ukabila. Hapa kwetu hatutaki siasa ambazo hazitusaidii.
Viongozi hao walihudhuria michango katika kaunti za Nakuru na Baringo.
Mong'oni.
Laura Otieno, Runinga ya Citizen.
Ebinto.